Yaliyokuwa yanaendelea Dar es Salaam kwa wamachinga ambao walikuwa wanahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kuingilia kati kuhusiana na lile eneo ambalo walikuwa wamepewa DART kwa ajili ya kuweza kuendesha shughuli zao pale mara baada ya kutolewa kule Jangwani. Sasa wamachinga wakawa wamefanya mgomo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, asilimia kubwa ya walio wengi wakiwa wanahitaji kuweza kuhakikisha basi wanapata ufafanuzi kwa nini wanaondolewa katika eneo lao, na ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pia aliweza kufika kwa ajili ya kuweza kutoa maelekezo ambayo yamekuwa ni tofauti na vile watu wengi walivyotarajia. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kuhusiana na namna ambavyo asilimia kubwa ya walio wengi wameshindwa kuelewa ni kwa namna gani watu wamekuwa wakiendelea kufanya hivi. Sasa hii imekuwa ni tofauti kwa upande wa wamachinga wa kule Mwanza mara baada ya kuonekana kwamba amemshushia mmoja kati ya mgambo kipigo kizito na hatimaye akaamua kukimbilia kanisani. Sasa basi ngoja nikupatie historia namna ambavyo ilivyokuwa. Askari wa jeshi la akiba maarufu kama Mgambo ambaye jina lake halikutambulika amekimbilia kanisani kunusuru maisha yake baada ya kushushwa kipigo na wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga. Tukio hilo limetokea leo Jumatano Julai 10 mwaka 2024 eneo la soko la Buhongwa jijini Mwanza, wakati kikosi hicho cha mgambo kilipokuwa kikikamata matunda ya machinga waliofanya biashara katika eneo hilo. Mwananchi imefika eneo la tukio saa 3:20 na kukuta umati wa machinga wakiwa wamezingira uzio wa kanisa Katoliki kigango cha Buhongwa, wakishinikiza mgambo huyo atoke nje ili waendelee kumshushia kipigo kwa kile anachodaiwa ni kuchoshwa na tabia ya mgambo hao kuwanyang'anya na kuharibu bidhaa zao. Akisimulia mkasa uliomkuta ama uliomkumba mgambo huyo machinga katika eneo hilo, Abdara Mohamed amesema kikosi kazi hicho kimewasili Buhongwa majira ya saa 3 kamili asubuhi ya leo na kuanza kuchukua matikiti na mananasi ya wafanyabiashara wa eneo hilo, ndipo kikazingirwa na machinga na kuanza kushushiwa kipigo. Sasa nikisoma hapa kati ya jumbe fupi za watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana huyu mgambo ameweza kushushiwa kichapo na hawa wa machinga. Mmoja kati ya mtu amesema kwamba ampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake wa maisha yake, asante sana. Mwingine anasema hakika kwa Yesu ndo kimbilio la kweli, huyu mgambo kaona usalama wake akamtafute kanisani. Na wewe kama hujampokea Yesu Kristo usubiri nini? Wakati ni sasa. Karibu sana katika maelekezo zaidi. Lakini mwingine akasema bora, yani mtu anakuta amepanga nyanya anachukua anakanyakanyaga, lazima hasira zitampanda tu na kumpiga kama mwizi. Mwingine anasema tumeanza kuwa kama Wakenya sasa, taratibu tutafika. Mwingine anasema wamezidi na tumeshawachoka, kila siku ni wao tu na wanadhani mtaji unaokota. Mtu mwingine pia akatoa maoni yake akasema Mungu ni amemuonyesha njia sahihi ya kumponya. Mwingine anasema Tanzania ina nikosha sana siku hizi. Mwingine anasema kinachoniumiza zaidi ya wagambo wengi ni vijana ambao kimsingi wanajua fika ugumu wa haya maisha, ila wanacheza na msingi wa mtu mmoja aliamua kujiajiri tena nje ya jamii. Mwingine anasema watu washachoka, wanaona liwalo na liwe, hao mgambo wanaona kama watu mitaji inachotwa tu ndio iwe funzo kwa wengine. Mwingine anasema sio vizuri kwa kanyaga wafanyabiashara wadogo wadogo. Mwingine anasema hivi kwa nini Magufuli aliweza katika utawala wake? Tuliambiwa tumefika uchumi wakati, na machinga pia walichangia pato la taifa kama kufeli vipi. Mwingine anasema atatubu kabisa humo kanisani. Kwa hiyo hayo ni mabaadhi ya maneno ambayo alikuwa ametoa hawa watu. Mwingine akasema akampokee Yesu au mwokozi wa maisha yake. Mwingine akasema kuna tatizo kubwa sana la machinga kulazimisha kufanya biashara maeneo yaliyokatazwa na kuanza kulalamika wakiguswa sana maeneo mengine kujitimua kabisa katika eneo hilo. Mwingine anasema ila hao mgambo wanakuaga wakatili sana kwa wamachinga, utendaji wao sio rafiki kwa wamachinga, ndio maana wanapigwa hivyo, yani badala ya kumpa msaada wanataka kummaliza kabisa. Mwingine akasema kwamba kwa kweli inasikitisha sana, nimeliona tukio hilo na wanachukua yale matunda mazuri, wana roho ngumu sana hawa. Mwingine anasema bora wangemuua tu mjinga huyo, alipewa kazi ya kubeba bidhaa za watu, wacha amshambulie. Mtu mwingine akasema Mgambo na machinga basi leo kitakuwa kimeumana kweli kweli. Mwingine anasema huyu alipaswa apigwe hadi afe, maana mgambo huwa anajiona Mungu mtu hivi. Mwingine anasema ningekuwa mlinzi wa hapo kanisani msinge mruhusu ajifiche, ningemtoa nje ili wamwadhibu ipasavyo. Mwingine anasema wangemuua kabisa ili awe fundisho kwa wanao watuma huko. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba huyu machinga ambaye ameshushiwa kipigo na hawa machinga baada ya kuweza kukimbilia kule kanisani. Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.